Mheshimiwa Rais anashukuru sana kwa kumkaribisha hapa jimboni Mwanza, lakini katika mkoa mzima wa Mwanza. Anawashukuru wana Mwanza wote kwa mapokezi mazuri mno. Lakini pia anatoa shukrani kwa ajili ya ibada hii ya misa takatifu ya kumkumbuka Baba wa Taifa, na nakushukuru sana na sisi wasaidizi wake na wote tuliopo hapa kwa mahubiri mazuri sana, mahubiri ya kiwango. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawashukuru Watanzania wote ambao mmejumuika katika ibada hii takatifu ya misa. Lakini kwa namna ya pekee tunatoa shukrani maalum kwa ajili ya kwaya yetu kwa wimbo mzuri sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, lakini na nyimbo nzuri ambazo zimetusaidia wote kusali vizuri na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa letu. Ndugu waumini na Watanzania, Mheshimiwa Rais pia anatoa shukrani kwa kuendelea kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea yeye mwenyewe na sisi wasaidizi wake, ili walau tujitahidi kufuata nyayo za Baba wa Taifa katika kuwatumikia Watanzania. Tumesikia masomo ya leo, sio jambo jepesi, tunahitaji msaada wa Mungu ili Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tujaliwe hekima katika kuwatumikia Watanzania. Baba wa Taifa alifanya mambo mengi. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa yale ambayo umeyasema kuhusu Mwalimu. Nami siwezi nikasema yote, lakini na mimi niongeze machache. Kama wote tunavyojua, Baba wa Taifa aliongoza kwa ustadi sana jitihada za kuipatia Tanganyika uhuru na kuunganisha makabila zaidi ya 120 na kutuwezesha kutumia lugha moja tu ya Kiswahili kwa ajili ya kukuza umoja wetu. Na hata alikuwa tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika mpaka nchi nyingine ziwe huru. Lakini pia chini ya uongozi wake alitoa rasilimali za nchi kusaidia harakati za ukombozi kwa nchi nyingine nyingi tu kusini mwa Afrika. Lakini alikuwa mwanamajumui hodari, kwa Kisukuma wanasema Pan-Africanist. Aliasisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar na alikuwa miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika ili kuwaunganisha Waafrika. Lakini pia tumeambiwa Mwalimu alikuwa mpenda amani ambaye ametuachia tunu kubwa ya kuifanya nchi yetu kuwa kisiwa cha amani. Alikuwa msuluhishi wa migogoro ya mataifa mengi barani Afrika ikiwemo Burundi. Alisimamia ulinzi wa taifa kwa nguvu zote. Kwa mfano, Idi Amin alipojaribu kukalia kipande cha ardhi yetu, Mwalimu alituongoza Watanzania kumfukuza mvamizi huyo na kuwasaidia Waganda kumuondosha. Mwalimu alithamini sana haki ya kupata elimu kwa maendeleo ya taifa na alitoa mchango mkubwa kupitia taaluma yake ya ualimu, lakini pia serikali yake iligharamia Watanzania kusoma ndani na nje ya nchi katika fani mbalimbali kwa lengo la kupata wataalamu wa kutosha. Alikuwa mzalendo wa kweli kweli ambaye kama tulivyoambiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu hakujilimbikizia mali, Lakini alijitoa kutatua changamoto za wananchi wake. Aliasisi maadili ya viongozi wa umma na kuyaishi, pamoja na kupiga vita rushwa kwa maneno na vitendo. Na katika kujenga na kuimarisha uzalendo miongoni mwa vijana na kujitoa kwa moyo kulitumikia taifa lao pasipo kuchoka, Mwalimu alianzisha Jeshi la Kujenga Taifa. Alihimiza sana kilimo kwa vitendo. Alifundisha kuzingatia kanuni bora za kilimo kama matumizi ya pembejeo na mbegu bora na kadhalika. Mwalimu alikuwa mtunzaji na mhifadhi mahiri sana wa mazingira. Alianzisha na kutunza msitu wa miti ya asili kijijini kwake pale Mwitongo, Butiama. Lakini pia kama tunavyofahamu, alimtegemea sana Mungu na alikuwa mwenye bidii ya kusali wakati wote. Ndugu viongozi na Watanzania wote mnaofuatilia tukio hili, haya ni baadhi tu ya mambo tunayoyapata kutokana na maisha na uongozi wa Mwalimu, na hasa kwa Watanzania wa sasa na wale ambao hawakumuona Mwalimu. Kwa kifupi, Mwalimu ametuachia misingi imara ambayo inaijenga taifa imara, ambayo Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini pia viongozi watangulizi wetu tunajaribu kuiendeleza. Napokaribia kumaliza, nisisitize tena na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wote, kwanza wale ambao hawajajiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wajitokeze wote kujiandikisha. Ni jambo muhimu sana. Tusikae kulalamika kwamba viongozi wetu hawafanyi kazi wakati sisi wenyewe hatukufanya hata jitihada kuwachagua. Nawaomba sana wale wenye uwezo wa kuongoza wajitokeze, na hususani akina mama ambao mnajua sana shida za akina mama wenzenu, lakini najua mnajua shida zetu akina baba pia. Lakini baada ya kujiandikisha, tunawaomba sana tarehe 27 Novemba basi twende wote tukapige kura kuwachagua hao viongozi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mwisho tunamuomba sana Mwenyezi Mungu ampatie baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere taji lake analostahili huko mbinguni kwa matendo mema mengi sana aliyotufanyia sisi wa Tanzania na taifa letu pendwa. Ninakushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ya kusema haya machache katika ibada hii ya misa takatifu ya kumbukizi ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere baada ya miaka 25 ya kifo chake.